Hey, Diana, stop being foolish.
Na hii ni hatua ya nne inafata mbele yako mara baada ya kumaliza kuitazama hatua ya tatu.
He
Was just trying to defend me.
Sauti safi kabisa ambayo unaendelea kuisikiliza ikiendelea kuichambua vizuri maneno matamu ya lugha ya Kiswahili mwanzo mwisho, inatoka kwangu mimi mwenyewe.
And I'm furious. God stole money from the company.
Niite Shiganga, niite professional the kiss guy wa ukweli kabisa, lakini wengi wananiita msukuma wa kwanza aliingia mjini.
Ran away. Charles,
Have shame and dishonor
0655284576 live bila chenga tunawasiliana.
Lose you as well.
You're not going to lose me.
Na haya tayari tumeshashuhudia katika hatua ambazo zimeshapita.
I want to spend
Sisi tunasema ni angi na karaani.
This is Diana. She's my wife.
Vigongo vikali kabisa kama hivi unavipata pale pale Kariakoo katika ile mitaa Likoma na Agre, ni katika lile jengo la Sambongo Movie kwa ndani, na duka letu limeandikwa Weka Tuweke.
to our family.
Right now.
Nyote mnakaribishwa.
Two. Can you give me a grandchild?
Baba alikuwa akimlaumu sana William na mkewe wameshindwa kumpatia mjukuu,
Really presents.
No.
This means that you're a
lakini hatimaye sasa Diana
So what is my grandchild's name?
amezaa mtoto.
Elizabeth.
Baba kauliza, mmempatia jina gani huyu mtoto?
His grandchild and
Elizabeth, jina la mama yake na Charles ambaye ni mama mkwe wa Diana.
Well, just make sure they sent this for you to make you stronger.
Kuna dawa anapewa, anaambiwa kwamba hii itamsababisha yeye kuwa na nguvu, lakini baadaye Diana anadondoka chini,
To this house. From home.
Please go and look.
anakuja kuzinduka mtoto hayupo.
It's missing. Where is Elizabeth?
Because if something happens,
Yeye na yule mtumishi wanaanza kumtafuta mtoto Elizabeth, wanamwita, lakini hakuna mafanikio yoyote yale.
Elizabeth! Beth! Elizabeth!
Inaitwa The Poor Heiress,
Child, where is she?
Don't know where she is.
ikiwa na maana ya urithi wa maskini.
I know is that I saw you.
My child?
I didn't see any.
Na hapa ndo rasmi tunaianza. Chaza anakuja.
What's happening here?
Sir!
Nini kimetokea hapa?
Elizabeth! Find your daughter.
Dora, what's going on?
Nini kimeendelea kwanza?
Diana unconscious on the ground, and the stroller was near the water.
Inasemekana kwamba stola imekutwa pembezoni mwa maji.
Where is my daughter?
Diana,
Mwanangu uko wapi?
Diana, where is our daughter?
Nauliza, mwanangu uko wapi?
I fell unconscious, Charles.
Charles, huwezi amini.
I woke up, I couldn't find Elizabeth.
Nilijikuta kwamba niko chini, nimedondoka.
Not there.
Nilipokuja kuzinduka
Sir.
Get all the servants and the...
sikumkuta mtoto wangu.
You can, hurry!
Gaston Gusting Santos!
What happened?
I felt dizzy.
Ilikuwaje kwanza?
Charles.
Charles, yani sijui nikuelezee nini.
Woke up, she wasn't.
Yani ghafla nakuja kuamka nakuta stola iko pale, mtoto hayupo.
Yes, sir. Until you find her.
Hurry up! You go and the rest.
Haraka. Nende kule mkamtafute mtoto.
Come on, let's go.
Haraka.
Go help them.
Yes, sir.
Yule mtumishi naye anaamliwa ashirikiane na wale kwa ajili ya kwenda kumtafuta mtoto.
Where could...
Charles.
Charles
She was just here. I just her stroller.
alikuwa hapa, nimemweka kwenye stola, lakini nashangaa stola nimekuta peke yake, mwanangu hayupo.
Felt dizzy. We have to find her. Please.
Tafadhali.
Don't worry.
Basi ondoa hofu.
Are you, Elizabeth?
Yuko wapi mwanangu Elizabeth?
Where are you?
Uko wapi? Yule mtumishi faster faster alienda kupiga simu. Anaipokea William.
Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
Is Sir George there?
Naongea na Mheshimiwa George.
Who is this?
We nani kwani? Mi Dora.
He went there with Katerina. Why?
Kwa nini usimpigie Catalina?
Old Benny.
Akampigia Ben.
Search the whole neighborhood. Check everyone's house. If you need to search...
Wale wamemtafuta mtoto sehemu zote, lakini mtoto hajaonekana mpaka muda huo.
Away.
Bado aliendelea kupewa maagizo mengine kuhakikisha kabisa kwamba mtoto wanampata. Stola iko hapa, haina mtoto. Elizabeth hajulikani yuko wapi mpaka sasa. Inauma sana.
It already happened.
What did?
I beloved brother, no good wife, lost father's favorite heiress.
Sasa huyu William na mkewe anasema mrithi wa baba haijulikani yupo mpaka sasa.
How did it... What happened?
Nini kimetokea bwana?
Where is my granddaughter?
Mjukuu wangu uko wapi?
Diana, what happened?
Diana, nini kimetokea?
We can't find her. We can't.
Hatujampata Elizabeth.
Elizabeth.
Unasema nini?
Father, not Diana's fault.
Baba, Diana usimlaumu.
To say they lost the child?
Yes, they can't find her.
Unataka kuniambia kwamba mtoto hajulikani alipo? Ndio.
We're both even. We don't have a child and they don't too.
But About Charles?
Lakini na vipi kuhusu Charles?
Can still get Diana pregnant.
Si anaweza akampatia ujauzito Diana wakapata mtoto mwingine?
Not her fault. She was so stupid.
Wewe ni mjinga au mwanamke?
Find a woman in her right mind.
Yaani kama akili yako kushoto sijui imeenda wapi.
Out for a walk near the
Unaimba kwamba mjukuu wangu haujui alipo?
George, maybe it inside the house.
Mheshimiwa George, ingekuwa ni bora kuzungumzia ndani ya mambo, sio hapa nje.
The police.
Yes, sir.
Haya, piga simu polisi.
Immediately.
Haraka.
I didn't mean anything.
Sikuwa na maana mbaya, mjinga. Kwanza kumaanisha kwamba
Fertile and not you?
mimi ni mgumba.
Meant.
Just talk.
Sikuwa na maana hiyo.
Ready.
Siku nyingine sitaki ongea ujinga kama huo. Kwa sababu huyu ni mke wake muda mrefu wamekaa lakini hawajapata mtoto. Sasa ana imani ya kwamba Charles ambaye ni mdogo wake na William anaweza kumpatia ujauzito tena, Diana akapata mtoto. Sasa anamwona kama mmewe yani hana uwezo wa kuzalisha.
Diana.
Diana,
I thought about what the fisherman said.
nafikiria juu ya yule mvuvi wa samaki.
Possible that wrong current might
Aliniambia ya kwamba huenda nguva alitembelea maeneo haya na akamchukua Elizabeth,
have and that she's dead.
ya kwamba atakuwa ameshakufa.
No, she's not yet dead.
Hapana mwanangu, bado hajafa.
Daughter is still alive. We just don't know where she...
Binti yangu bado mzima, huwezi kuniambia kwamba eti binti yangu amekufa.
All right.
Sawa.
Okay.
Haina shida.
All right, thank you. Bye.
Sawa, asante kwa heri. Bwana George, Samani mheshimiwa.
Sir. General Antonio.
General Antonio anataka kuongea na wewe. General Antonio, tafadhali wapigie simu waandishi wa habari waje hapa.
Please call some reporters. Need to give her a
Yes, sir.
Niko tayari kutoa tuzo kwa ajili ya yule atakayempata mjukuu wangu. Sawa mkuu.
Oh, hi, General.
Habari yako General?
Charles.
Charles.
They didn't find her in the area.
Mtoto hajapatikana katika eneo hilo.
Aren't you the investigator?
Wewe ni mpelelezi kweli?
Then do your job.
Basi kama ni mpelelezi fanya kazi yako.
If you need to go to the next town to talk to the whole community,
Zungumza na jamii nzima, waulize.
then do it.
Fanya kazi yako bwana.
That's your job.
Yes, sir.
Sawa mkuu. Kama ni mpelelezi kweli afanye kazi yake, azungumze na jamii nzima juu ya huyu mtoto Elizabeth. Mpaka sasa haijulikani yuko wapi. Lakini huyu alikumbuka maneno ya mvuvi wa samaki ambaye alisema kwamba huenda mtoto ametembelewa na nguva na nguva huwa hawachi salama watoto, yani binadamu.
Chinese businessman George Wong.
Taarifa inatangaza mfanyabiashara maarufu anaitwa George Wang leo ameitisha waandishi wa habari, na haya alikuwa akiyazungumza ikiwa ni baada ya kutokea tukio kubwa la kupotewa na mtoto wake na mjukuu wake kipenzi ambaye mpaka sasa hajulikani yuko wapi.
Child Elizabeth Wong was
George alikuwa na mengi ya kuongea mbele ya waandishi wa habari wakati msako na upelelezi unaendelea kufanyika, wapi ambapo mjukuu huyu alipo. Yeyote ambaye amemuona mjukuu yule anaweza akapewa chochote kikubwa, yani anaweza akapewa pesa, mali, yani chochote kile atakachokitaji. George Wang mfanyabiashara mkubwa sana. Kumbuka huyu ni Mchina ila amezaa na Mfilipino na watoto ndo hao William pamoja na Charles. Yule mjukuu alikuwa akimtegemea sana kwa sababu ndo mrithi wa kuendeleza ukoo huu wa George Wang. Kumradhi kidogo katika upande wa sauti haipo, lakini itakapokuja sauti tutaendelea nayo. George Wang, mfanyabiashara maarufu sana, tajiri, anafanya maombi usiku kucha
Daughter was gone.
Okay, before you walked along the beach, were you intoxicated?
na anafanya maombi kwa ajili ya binti yake apatikane.
My wife does not drink.
Anasema mke wangu huwa hanywi pombe.
She drank some medicine.
Yes, I did.
Na je, ulikunywa dawa? Ndiyo, nilikunywa dawa.
Gave me.
Aliniletea Catalina, lakini aliniambia kwamba ni dawa nzuri tu.
To us, please.
Hem, tuione. Hii ni chupa. Ndio hii.
Ndio yenyewe, lakini hii si ya vitamin.
It's vitamins.
I was the one who gave her that, but if tested in the laboratory.
Ndio nilimpatia kwa ajili ya vitamin. Kama vipi mnaweza mkaipeleka katika maabara ikafanyia uchunguzi, labda huenda ilikuwa haiko sawa.
Here, tag this one.
Haya, shika hii kwa ajili ya kupelekwa maabara kuangaliwa kama ilikuwa ni chochote.
Lab. We will inform.
Ni dawa ambayo aliambiwa kwamba itamsababisha kuwa strong, yani kuwa na nguvu, na ni ya vitamin pia. Muda mwingi waandishi wa habari wanakuja hapa nyumbani. Sasa leo wamekuja watu nakwambia na watoto.
Sir, this is your baby.
Your child, sir.
Mheshimiwa, huyu hapa ndo mtoto wako.
Those babies are of your own blood.
Watoto hao ni damu zenu nyinyi.
Your babies.
Sisi hatuwahitaji watoto wenu. Tunamhitaji mtoto wetu tu. Hao ni damu yenu. Kwa sababu ishatangazwa atakayempata yule mtoto kuna zawadi nono. Sasa kila mmoja anaye mtoto wake kusema kwamba ndo mtoto aliyepotea. Lakini
What's going
Elizabeth anaangalia. Nini kinachoendelea hapa? Baba, hawa wote wamekuja wakidai kwamba eti huyu mtoto ni mtoto wetu, lakini watoto wengi, sisi tumepoteza mtoto mmoja tu.
They're claiming to have found her. Children with them.
Damu sio ya kwetu hii.
Charles, take a look.
Charles, hebu angalia. Hii ni taulo imepatikana.
What do you... Where'd you get that?
Sir?
Mkuu, hawa ni wavuvi wa samaki.
This is Elizabeth's blanket.
Anasema hii ni blanketi ya
It's my daughter's. Where did you get this?
Caught a shark.
Elizabeth.
That's what we decided.
Mmepata wapi?
No.
Kwa hali inavyoonekana ni kwamba samaki aina ya papa atakuwa amemshambulia mtoto wako.
Find
Your daughter drifted away from the shore, but we can't be sure if the shark.
Maana si rahisi mtoto kuwa mzima na blanketi ikiwa katika hali kama hii.
Can't.
Dhahiri kabisa ni kwamba mtoto ameshambuliwa na papa, wale samaki wakubwa.
What they said isn't true. Our daughter isn't dead.
Mama anasema hapana, sidhani kama mwanangu amekufa.
See that? Because of your irresponsibility, I lost my only grandchild. I wish you were the one who got lost instead.
Yaani baba cheki anavyosema.
Good for nothing mother!
Yaani wewe si mama mzuri. Yaani anataka, yani anasema bora huyu mama angepotea kuliko kupotea mjukuu wake. Mjukuu wake ambaye alikuwa na matarajio naye makubwa. Yaani bora angepotea huyu mwanamke, hana maana tena kwa sasa. Na maana yake huyu Diana ni kuwa na mtoto katika hii familia. Kwa sasa hatakuwa na thamani tena.
No.
Ni hatua ya nne unaendelea kuitazama, nami nikiendelea kuileta kwako vizuri kabisa kwa heshima zangu zote na taadhima. Mtoto alikuwa hapa. Diana akiwa amelala usiku na mewe chumbani, inamujia ndoto. Mtoto akiwa katika kile chombo, kuna mkono umegusa kile chombo na mtoto anatolewa mle ndani, na kile chombo kinasukumizwa katika yale maji. Anakurupuka Diana.
Elizabeth.
Elizabeth.
I dreamt of Elizabeth.
Elizabeth.
Saw her, Charles.
Ni kama kuna mtu nimemwona akimtoa.
No, Charles, I her.
Hapana Charles.
I our daughter.
Nimemwona mtoto wangu kwamba kuna mtu akiwa anamchukua.
Diana.
Diana.
Dreaming.
No, you want to believe what I'm telling you.
Hizo ni ndoto tu. Hapana. Nakwambia ukweli, naomba uniamini.
Someone get her. Someone carried her out of her straw.
Nimemwona mtu akiwa anaelekea kwenye stola na kumchukua mtoto wetu.
Charles.
Charles.
Hey.
Ndio baba. Baba kaja ofisini anamkuta Charles amepiga usingizi tena mzito.
You're inside the office.
Unasinzia ndani ya ofisi?
Concentrate. Stay alert.
I'm sorry, Father.
Samahani baba.
Diana, have something to eat first.
Diana, kuna kitu nimekuletea kwa ajili ya wewe ule. Catalina.
I'm not hungry.
Ah, mimi sina njaa.
Diana, you have...
Diana,
Because if you don't, Charles will to worry about.
usifanye hivyo. Charles ametuambia kwamba tukuangalia sana na usiwe na wasiwasi kabisa juu ya hili. Naomba uamke ule chakula.
Diana wouldn't stop crying, and I couldn't find a way to calm her down.
Yaani toka Diana ampoteze ule mtoto na hajulikani alipo, baba sasa huku kimewaka.
So irresponsible. He killed my grandchild.
Yaani mimi nahisi kabisa kwamba yule atakuwa amemuua mjukuu wangu.
She also wants to kill even our business?
Na tena ameua hata biashara yangu.
All right.
Yaani kumuua ule mtoto itakuwa ni kweli atakuwa amehusika na hata pia Kuvuruga kila kitu katika mipango ya mzee, anaua mpaka biashara zake, sababu mtoto ule ni tegemezi kubwa katika biashara.
I can hear a baby crying.
Nasikia sauti ya mtoto akiwa analia.
A baby crying?
Mtoto akiwa analia.
I can hear it. That's Elizabeth's cry.
Na ni kilio cha mwanangu Elizabeth.
Diana won't hear anything.
Diana. Sisi mbona tusikii chochote?
There's a baby crying. It's
Naomba uniamini. Nasikia sauti ya binti yangu akiwa analia Elizabeth.
Diana.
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 Elizabeth.
Elizabeth. Diana.
Wait a minute.
Hebu subiri dakika moja.
Madam Diana.
Diana.
Madam Diana.
You're Elizabeth. She's crying.
She's not.
Elizabeth nasikia akiwa analia huku.
Go inside now.
Elizabeth.
Naomba tuende ndani kwanza.
Your daughter is not.
I said I could hear.
Toka kunje.
No!
Niache.
Elizabeth!
Namfuata mwanangu Elizabeth.
Elizabeth!
Elizabeth.
Diana!
Hey, Diana. Kaja chazi mkuku mkuku. Elizabeth.
Elizabeth!
Elizabeth.
Come on.
Elizabeth!
Njoo mke wangu. Elizabeth.
It's my daughter!
Uko wapi mwanangu?
Her back!
Ulimchukua mwanangu, mrudishe.
My daughter cry. I know that she's alive.
Mwanangu analia, hakika mwanangu ni mzima.
Diana!
Diana.
Cry!
Mwanangu analia, nimemsikia. Diana, nisikilize. Inatosha.
Nata, look at this!
E bwana, naimaliza hatua ya 4.
And take care of your...
Unaanzaje kukosa kutazama hatua ya 5?
Surprise me if you
Tuone sasa kitakachotokea ni kitu gani.
did to your father.
Yule mtoto yuko wapi? Tumemwona Diana akiwa anaota ndoto, anasikia sauti ya mtoto.
Sane! Why don't you the truth?
Mara anaona kwenye ile stola mtu amekuja akimchukua mtoto.
Who's going to I'll be
Sasa hatua ya mwisho tumemwona Diana akiwa anatoka nje anafuata ile sauti ya mtoto katika maji.
honorable child.
Itakuwaje? Je, yule mtoto kweli kuna mtu kamchukua au mtoto ule bado mzima au ameshakufa? Sifahamu. Nadhani katika hatua inayofuata ya 5 itakuwa na mengi sana ya kutufahamisha.
Charles!
Nite Shiganga, nite Professional the Kiss Guy wa kweli, msukuma wa kwanza aliingia mjini.